Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kuweza kutazama chaneli hii. Nakuja tena muda huu niweze kukufunza ndoto ambazo zinakuashiria kwamba uko karibu kubarikiwa, kuna baraka, ila kuna watu ama kuna adui anayekuchunguza, anataka kuharibu kile ambacho kizuri kinakuja kwa maisha yako. Yaani ndoto hizi unapoziona ama unapoziota zinakuzungumzia kwamba kile ulichokuwa unatazamia ama ulichokuwa unatamani kukipata ama majibu ya maombi yako, kwa njia nyingine mafanikio yako imekaribia, ila kuna mtu, kuna adui anayekuchunguza, anachunguza mienendo yako ili aweze kusimamisha kilicho chema kisitokee. Ndoto ya kwanza, muda wote unapoota, labda unaona unatembea, kisha unaona ni kama kuna mtu anakuchunguza ama anakuchungulia, unatembea, ama labda kwenye ndoto lakini, ama unaota unaona uko mahali lakini ni kama kuna mtu anakuchungulia. Maybe uko kwenye giza unatembea, lakini kwenye ndoto unamuona huyu mtu anakuchungulia kisha anajificha. Mwana wa Mungu, elewa hivi, kuna kitu kizuri mbele yako, kuna kitu kizuri kinakuja, ama unaelekea kupokea baraka. Ila sasa huyu anayekuchungulia ni adui siku zote, anachunguza ili akaweze kuharibu, anachunguza ili akaweze kukusimamisha ama kukukwamisha. Kwa hiyo unapoota hiyo ndoto, elewa kwamba baraka umekaribia, unaenda kupata mambo mazuri, ila unapaswa kuwa mwangalifu sana, kutilia maanani huyu anayekuchungulia ama anayekuchunguza, maana ana sababu. Ya pili, unaota unaona unakula ama ulikuwa unakunywa maji ama maybe unakula chochote chakula, kisha huyu mtu anakuja, anaweza kuwa anakuangalia tu, haongei, anakuangalia, lakini kwenye mawazo yako katika ulimwengu wa ndoto unaona huyu mtu ana ubaya nawe. Mwana wa Mungu, inakuzungumzia ni muda wako wa kubarikiwa, ila kuna adui hataki kukuona ukifurahia. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Kama ni watu unayefahamu sura zao, basi ni watu unayewafahamu kabisa, unahitaji kuwa mwangalifu. Na pia wakati mwingine unaweza kosa kuwa unawafahamu au waoni uso sura zao. Ni kwamba sio kwamba hauwajui, ni watu ambao unawafahamu, ile katika ulimwengu ule adui ameficha sura zao. Amen. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana. Ya tatu, unaweza kuwa pia unaota unakula, kisha huyu mtu akaja akakunyang'anya chakula ama akakimwaga. Umekaribia baraka zako, ni muda wako wa kuinuliwa, ila kuna mtu hataki. Kuna mtu anakuspai, kuna mtu anakupeleleza, hataki kuona unapata furaha. Ya nne, unaona maybe uko kazini, unaenda unakuta kiti chako hakipo, ama unakuta kuna mtu ameketi kwenye kiti chako. Mwana wa Mungu, ni kipindi chako cha kuinuliwa, ni kipindi chako cha kufurahia, ila sasa kuna mtu ameondoa nafasi yako, ama kuna mtu mwingine ameketi kwenye nafasi yako. Kwa hiyo unapoona hiyo ndoto nne, kuwa mwangalifu sana, kuwa mwangalifu sana. Okay, wacha niongeze hii. Unakuta kwamba namba nne, ama pia unaweza ukaota kwenye ndoto unamuona mtu amevalia nguo yako, amevalia kiatu chako, amevalia earrings zako, mikufu ama pete yako, ama hata saa yako, ama hata wigi yako, ama hata tai yako. Unaona mtu amevalia. Mwana wa Mungu, inaashiria kwamba uko karibu kubarikiwa, ila kuna mtu, kuna adui anataka yeye afurahie. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu utatumika, ila mwingine anafurahia. Nikiongeza ya tano, namba tano ama sita, kuwa mwangalifu. Maybe unaona shamba limenawili, ulikuwa umepanda vizuri, shamba imenawili, Alafu baadaye unakuja kukuta kwamba labda mvua imenyesha imeharibu chakula ama chakula kimekaukia shambani. Kuwa mwangalifu, usipuuze ndoto hizi zinazokufunza, zina maana. Shalom.